Ni eneo ambalo lina jina kubwa kwa uuzaji wa nyama, Wakenya wengi wakipanga foleni kununua nyama.
Karibu 8 years nimeishi tuku, nikikuja town must ninunue hapa, hata lazima tu ninunue nyama hapo, yani yangu ya kwenda kula home iko tu sawa yani. Yani ukiona hata kwa counter nyama inameremeta by the way, lakini leo tumeona police officers wametoa hii uchafu, tukashindwa ni nyama imeoza inatoa wadudu. Sasa hatuelewi sana, but nyama iko tu tamu.
Hii leo wakigundua kuwa kuna uuzaji wa nyama iliyooza na kuchanganywa na nyama safi pasi wao kujua.
Hata tumeshikwa na hofu. Tujui kama tutapatwa na maradhi, lakini miaka ambayo tumekula hatujaigonjeka, tuko tu chonjo.
Kusema ukweli, tumekula for long time nyama hapa. Hata kitu imetustua sana leo ni kuona kitendo kama hiki, juu pia enyewe tunaonanga nyama ya hapa inakuaga poa kabisa kabisa.
Wengi wakihoji kuwa wamekuwa wakinunua nyama mahali hapa bila kujua kilichokuwa kinajiri.
Leo hivi tunashika mwenye buchari na wale wamekuwa wakioperate hiyo buchari, tunaenda na wao, tunaenda kudestroy hiyo nyama yote. Tukitoka hapa tunaenda na hiyo nyama tuende tukadestroy, ndio wananchi wengine wasiweze kuuziwa ile nyama.
Hapa nyama iliyooza ikitolewa huku harufu ikihinikiza. Washukiwa hawa Aljabri Ahmed, Benson Karanja, Abinai Isindani, Patrick Mboi na Aji Mohamed wametiwa ndani baada ya nyama kiasi cha zaidi kilo 300 kuharibiwa na maafisa wa idara ya afya kwa umma. Aidha, jaribio letu la kupata taarifa kutoka kwa msimamizi wa afya umma liligonga mwamba kwani wapo likizoni. Washukiwa wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Central hapa mjini Nakuru. Kigotho Mwangi, Runinga ya K24, saa 1.